Siku ya leo kuna taarifa ambazo zilitokea. Wanafunzi 150 wa udaktari kutokea chuo kikuu cha tiba, sayansi na teknolojia cha Khartoum ambacho kipo nchini Sudan. Wanafunzi hao wamehamishiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ili kukamilisha mwaka wao wa mwisho wa masomo. Sasa baada ya taarifa hii kutokea, watu wengi pia wameonyeshwa kufurahia hicho kitendo cha wanafunzi wa Sudani kuja kumalizia huku mwaka wao, lakini pia watu wa Totos ama wasanii wakubwa ambao wanapenda sana wanawake wazuri wakawa wameingia hapo na kila mmoja kuweka komenti yake ambayo ilimpendeza, na miongoni mwao akiwemo Diamond Platnumz. Yeye Diamond ameingia pale na kucomment kwamba leo nimeamka najisikia kama homa, nafikiri nahitaji vipimo katika hospitali ya taifa. Lakini pia akawa amemtag Ricardo Momo, Mbosso, Don Fumbwe na Idi Santos. Lakini pia Mbosso ameenda pale na yeye akacomment akamwambia ajikaze. Lakini wasanii wengi wakiwa wameenda pale na kucomment, akiwemo Ben Pol, akiwepo Mwaisa Mtumbadi, Wolper Stylish, DJ Ali B. Yeye alienda pale akaandika kwamba mimi mwenyewe nimekimbia Sudani, Asumani Miruzi na UDJ vimenikoma. Lakini pia akiwemo Babu G aka Captain aka Gardner G Habash. Yeah, so watu wengi wameenda pale na kucomment vitu tofauti tofauti, si ndio? Akiwemo pia Batuli, DJ Scratch Designer na wengine wengi tu ambao wameenda pale wakacomment. Hawa hawaja comment kwa kufurahia kwamba wanafunzi wale wamekuja kwa ajili ya kumaliza masomo, isipokuwa wamefurahia kwa sababu hospitali ya taifa ya Muhimbili imeingiza watoto wakali. Yani ukiona mpaka Diamond ameenda pale amecomment kwamba naye anajisikia vibaya. Na tunafahamu kwamba Diamond sio mtu wa kuacha vitu salama. Kiacha kikombe chako kinaharibika kama hakitopasuka. Oya, hii inaitwa Bongo Digital TV, lakini pia usiache kuifuatilia kwa sababu taarifa nyingi mimi nakujuza hapa hapa. So usisahau kusubscribe na kugusa alama kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.